الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya risala talkhisu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam للإمام الألباني رحمه الله تعالى. Turudishana kidogo katika darsa iliyopita kuwa tulikuwa katika masala mata takunu takbirat al-intiqal fi salah, ni wakati gani huletwa takbirat al-intiqal katika swala. Takbirat al-intiqal ni zile takbira ambazo ni mbali na takbiratul ihram ambazo ziko ndani ya swala. Kuwa je, atakikana anayeleta takbira kutoka katika nguzo moja kwenda nyingine ailete wakati gani? Na taka tukumbushane tena kuwa tulitaja maneno ya baadhi ya wanawavyuoni kuhusu swala hili, na tukaona kosa ambalo wengi kati yetu sisi ulifanya kuleta takbira ya intiqal kabla ya kuanza katika kuingia kwenye ile nguzo ama baada ya kuingia katika ile nguzo. Na maneno ya wanawavyuoni ni mengi sana katika masala haya, bimaana yani wanawavyuoni wengi wamezungumza masala haya, ingawa leo tutamalizia kile tulichokiwacha katika masala haya kama tulivyoahidi kutaja maneno ya Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, ambayo biidhnillah ta'ala itakuwa ni talkhis ya yale yote ambayo tumeyazungumzia. Ama tukiendelea hatutayamaliza, ni mengi maneno wanaovioni katika masala haya, lakini tutamalizia na maneno Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. قال رحمه الله تعالى: قال الفقهاء رحمهم الله. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه akieleza masala haya yasema, wasema wanawavyuoni wa fiqh rahimahumullah, law badaa bitakbiri qabla an yahwiya, law kama kwa mfano ataanza mwenye kuswali na takbira kabla ya kuinama kwenda kwenye ile nguzo inayofuata, au atammahu ba'da an yasila ila rukuu, au akaitimiza takbira yake baada ya kufika katika rukuu, fa innahu la yujzi'uhu. Sema wanaovyuoni wengine wasema kuwa haimtoshelezi, bimaana ni kana kwamba hakuleta takbira. Liannahum yaqulun, kwa sababu wanaovyuoni hao wasema inna hadha takbirun fil intiqali famahalluhu ma baina ruknain, hii ni takbir ambayo iko katika hali ya kuenda katika nguzo inayofuata. Kwa hivyo kinachopasa ni iwe baina ya zile nguzo mbili. Fa in adkhalahu fi ar-rukn al-awwal lam yasih, ikiwa ataingiza katika nguzo ya kwanza haitasih, bimaana haisihi hii takbira kuletwa kabla ya kuenda katika ile nguzo inayofuata. Kama kwa mfano amesimama wima ataka kwenda katika rukuu, asema Allahu Akbar, bado yuko juu, kisha ndio ya rukuu, asema Sheikh Ibn Uthaymeen lam yasih. Katika kauli ya hawa wanaoviona asema haisih. Kwa nini? Kwa sababu ameileta takbira mahali ambapo sio pake. Katika kisimamo ni sehemu ya qiraa, si sehemu ya takbira, na rukuu ni sehemu ya nini? Tasbih, si sehemu ya takbir. لأنه مكان لا يشرع فيه هذا الذكر، kwa sababu ameileta hii dhikr mahali ambapo si pahala pake. Falqiyamu la yushra'u fihi takbir, ile qiyam si sawa mtu kuleta takbira katika qiyam. Warukuu la yushra'u fihi takbir, kadhalika katika rukuu si katika sheria kwenye swala ulete takbira.
Innama at-takbiru baina al-qiyami war-ruku', takbira iko katika kisimamo na rukuu pale katikati. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema wala shakka anna hadha alqawl lahu wijhat min an-nazar, yani ina wijhat nazar la ba'sa biha ukitizama, lianna at-takbira alamatun ala al-intiqal, kwa sababu ile takbira ni alama ya kutoka katika nguzo moja kwenda kwenye nyingine. Fayambaghi an yakuna fi hali al-intiqal, kwa hivyo yatakikana iwe katika hali ya kutoka katika nguzo moja kwenda katika nyingine. Walakin alqawl بأنه إن كمله بعد وصول الركوع أو بدأ به قبل الانحناء يبطل الصلاة فيه مشقة على الناس. Ama kusema kuwa kukamilisha hii takbira baada ya kufika kwenye rukuu au kuianza kabla ya kuinama kwenda katika rukuu ama sujud, kuwa swala yake mtu yabatilika, asema hii itakuwa ni kutia watu uzito, itakuwa ni uzito kwa watu. لأنك لو تأملت أحوال الناس اليوم لوجدت كثيرا من الناس لا يعلمون بهذا. Ukitizama wengi katika watu leo katika swala zao utapata hili jambo hawalijui, hili jambo hawalifahamu. Tukisema kuwa swala zao zimebatilika, wengi katika Waislamu itakuwa swala zao hazikusihi. Faminhum man yukabbiru qabla an yataharraka bilhawi, kuna wale ambao waleta takbira kabla hajaanza kushuka. Wa minhum man yasilu ila rukuu qabla an yukmila, wa alaykum salam. Na kuna wale ambao afika katika rukuu hajamaliza takbira, yaimalizia katika rukuu. Wal gharibu, hapa sasa Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wal gharibu anna ba'd al-a'immati al-juhal, baadhi ya maimamu ambao waita ni majahil. Sheikh Ibn Uthaymeen ndio asema maneno, kwa sababu wapo mkwetu wengi waweza kusema yututukana yule tuita sisi majahil. La, mimi nasoma maneno Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, asema wal gharibu anna ba'd al-a'immati al-juhal ijtahada ijtihadan khati'an wa qala, baadhi ya maimamu majahil wamejitahidi ijtihadi ya makosa wakasema la ukabbiru hatta asila ila rukuu, mimi sileti takbira mpaka nifike katika rukuu. Bimaana mwanzo yuaenda akifika kwenye rukuu ndio asikia Allahu Akbar baada ya kufika kwenye rukuu. Kwa hivyo baina ya kusimama kwake na kurukuu katikati pale kulikuwa hakuna nini, hakuna dhikri yoyote, hakuleta takbira mpaka alipofika kaleta takbira. Sasa mimi nafanya hivyo kwa nini? Qala li annani law kabbartu qabla an asila ila ar-ruku' lasabaqani al-ma'mum. Asema kwa sababu jazakallahu khair, lau kama nitaleta takbira jazakallahu khair kabla ya kufika kwenye rukuu, basi yule maamuma huko nyuma atanitangulia katika ile nguzo. Qala fayahuna qabla an asila ila ar-ruku', wakawa wainama wale maamuma kabla mimi kufika kwenye nini, kwenye rukuu. Kwa hivyo dawa nyama ikimya, mimi ni kama nawategesha wale maamuma kuwa mwanzo naenda nikifika hawajui, kisha naambia hey jamaa Allahu Akbar, ndio waje. Yani imekaa hivi, yani imekaa kama yuwaotea wale maamuma wasimjue kama yeye yuenda nini, ili awasalimishe maskini maamuma wake angalau sala zao ziwe sawa. Wana ijtihadi hivi ndio wanavyosema. Warubama wasalu ila rukuu qabla an asila ilayhi, wasema wakati mwingine wafika katika rukuu kabla ya mimi kufika katika rukuu. Wa hadha min gharaib alijtihad. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hii ni katika mambo ya gharaib, mageni katika ijtihad, ijtihad geni kabisa. Kwa nini? An tufsida ibadataka ala qawli ba'd alulama litashihi ibadati ghayrika, uharibu ibada yako kama kwa kauli ya baadhi ya wanaoviona wanaosema kuwa haisihi, uharibu ibada yako kwa ajili ya kuokoa ibada ya mwingine. Wewe yako iharibu kwa ajili ya kuokoa mwingine, alladhi laysa ma'muran Bi an yusabiqak, wataka kuokoa ibada ya mtu ambaye hakuamrishwa kisheria ashindane na wewe, akutangulie wewe. Bal umira bimutabaatika, bali ameamrishwa kisheria kufuate. Wacha hivi, hata ukaenda sawa sawa Allahu akbar kufika pale, wako wanaokutangulia, huwezi kuzuia hili jambo. Sasa ni yeye yule maamuma ajue kuwa masuhulia yake yeye ni kumfuata nani? Imam. Na imamu yeye ataswali swala yake sawa sawa. Sasa wewe unayemtangulia imam kule nyuma, madhambi ni juu yako. Na ikiwa muadhamu sala waenda mbele ya imam, sala yako itafanya nini? Itabatilika wewe uliokuwa nyuma, wala si yule imam. Wala si jukumu la yule imam kukuangalia wewe kuwa mfuata ama humfuati. Pengine labda akutanabaishe kwa jamani, imamu amewekwa hapa kwa ajili ya kufuatwa, lakini kuwa swala yake yeye itakuwa na upungufu, sababu ni kuwa wewe maamuma swala yako iokoke. Hii ni katika gharaib alijtihad, mambo ya ajabu ajabu haya ya baadhi ya maimamu. Qala walihadha naqulu hadha ijtihadun fi ghairi mahallihi, hii ni ijtihadi ambayo imewekwa mahali ambapo sipaki. Wanusammi almujtahid hadha alijtihad, Sheikh Ibn Uthaymeen asema na sisi tumuita anayejitahidi ijtihadi kama hii jahilan jahlan murakkaban, ni jahil tena ujahili wake ni ule concentrated, yani uko zaidi kuliko mwingine. Kwa nini? Li'annahu jahila wa jahila annahu jahilun, kwa sababu hajui na hajui kama yeye hajui. So jahil murakkab. Idhan naqulu kabbir min hina an tahwi, leta takbira wakati waanza kufanya nini? Kushuka. Wahris ala an yantahi qabla an tasila ila ruku', na ujaribu iwe takbira itaisha kabla ya kufika kwenye nini? Kwenye rukuu. Walakin law wasalta ila ar-ruku'i qabla an tantahiya fala haraja alayk, law kama utafika kwenye rukuu kabla hujamaliza takbira ukaimalizia kwenye rukuu, la bas, haina tatizo lolote. Fasawabu, usawa. Sasa tufunga haya masala hapa, na pamoja na kuwa kuna maneno ya wanaovyuoni wengi wameyazungumza ya masala, lau kama mtu atakufanya bahth ambayo itakuwa ni ya ziada, aweza kunukuu tena maneno ya wanaovyuoni wengi katika masala haya, lakini hapa nafikiria haya tuliyonukuu ni kiasi ambacho chatosheleza kwa ajili ya tambihi na ta'liq. Fasawabu annahu idha ibtadaa at-takbir qabla al-hawi ila ar-ruku' wa atammahu ba'dahu fala haraja. Usawa sema ni kuwa ikiwa mtu ataanza takbira kabla ya kuanza kurukuu kwa mfano, lakini akaitimiza baada ya kuwa iwashuka, haina tatizo lolote. Walau ibtadaahu hina alhawi, na lau kama ataanza pale anapoanza kuinama, wa atammahu ba'da wusulihi ila rukuu fala haraj, akatimiza takbira baada ya kufika katika rukuu, la haraj, pia hapa hapana tatizo wala hana dhambi wala kosa. Lakin al-afdal an yakuna fima baina ar-ruknayn bihasabi al-imkan, lakini ubora zaidi ni iwe ile takbira itakuwa baina ya zile nguzo mbili, yani katikati pale, ikiwa ataweza hilo. Wahakadha yuqalu fi sami'a Allahu liman hamida, na haya maneno pia katika sami'a Allahu liman hamida pia ingia. Wa jami'u takbirat al-intiqal, takbirat al-intiqal zote hii ndio hukumu yake. Amma law lam yabtadi illa ba'da al-wusul ila ar-rukn alladhi yalihi fa innahu la yu'taddu bihi. Hatari. Ama ikiwa haanzi ile takbira isipokuwa baada ya kuwa ashafika kwenye ile nguzo inayofuata, asema hii haihesabiki kama ameleta takbira, haihesabiki kama ameleta takbira. Kwa hivyo kwa wale wanaovioni ambao wasema kuwa ni wajibu, kwa kauli ya wale wanaoviona wanaosema kuwa ni wajibu kama tulivyotaja huko nyuma, itakuwa hukumu ya swala yake nini huyu? Naam, ikiwa amefanya kusudi itakuwa ni batila, ikiwa amefanya kusudi itakuwa Ni batila. Ama ikiwa ni jahil la yadri, hajui kile anachokifanya kuwa ni makosa, fa narju an yu'fa anhu wallahu a'lam, sababu hajui. Kwa ukimwona imam aleta takbira baada ya kwenda, basi mtanabaishe kuwa anachokifanya ni kosa kubwa katika swala, kosa kubwa sana. Na hili ni jambo ambalo lipo katika misikiti mengi sana. Yani subhanallah, mpaka hawa ambao wajinasibisha na madhhabi ya Imam Shafi'i katika hawa tunaoita makhurafia, katika hili jambo wafanya sawa kwa kiasi fulani. Yani bimaana hangoji akafika kisha akaleta, utamwona Allahu akbar, sio msikia yale sami Allahu Allahu akbar, wale wazee wa zamani utaona wafanyia, sio waleta namna hiyo. Na wengine ambao wajinasibisha na sunna, sunna matata hao ndio wana matatizo, maanake kusoma wataki kusoma na wajiita watu wa sunna, au sunna matata hao, matatizo matatizo hao. Hebu nenda kwenye misikiti yao swali, utaona vituko hivi. Utamwona mtu yuenda mpaka akifika kwenye sujud, yuko chini kule, ndio asema Allahu akbar, yuko tayari kwenye sujud pale. Usiseme Allahu akbar, bora useme subhana rabbiyal a'la, maana ndio sawa pale. Sababu ushafika kwenye sujud, si pahala pa takbira. Pale ulipofika ni pahala pa nini? Tasbih. Sio tuelewana hapa? Kwa hivyo hili ni jambo au ni kosa ambalo limeenea kama anavyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, latakikana litanabahishwe watu wasikosee katika hili. Mpaka mwisho kusema Ibn Uthaymeen, amma law lam yabtadi illa ba'da al-wusul ila ar-rukn alladhi yalihi, haanzi takbira ni mpaka amefika katika rukn, nguzo ambayo inayofuata, fa innahu la yu'taddu bihi, haisabiki kuwa ameleta takbira, kwa sababu ameleta mahali ambapo sipaki. Kwa mfano, tuchukulie mfano, mtu asisome kwa mfano, lakini hii ni rukn sasa, asisome suratul Fatiha kisha arukuu kisha aanze kusoma suratul Fatiha pale, itakuwa sawa? Si sawa, sio, kwa sababu si mahala pake. Mfano wake ndiyo hiyo takbira, kwa takbira ina mahala pake. Na ndio ukaona Shafi'ia wamekwenda kwa kauli ya kuwa hata maamuma pia yuwasema samia Allahu liman hamida. Hii ni kauli ya Shafi'ia ambayo katika muasirin Sheikh Al-Albani nasara hadha al-qawl. Kwa nini? Wasema kwa sababu yule maamuma baina rukuu na i'tidal atakuwa hana dhikr pale. Akisimama akisema rabbana walakal hamd kwa mfano, itakuwa ni dhikri ya nini? Ni dhikri ya i'tidal, sio dhikri ya kusimama kutoka katika rukuu. Na hii kauli ina wijhat nadhar qawiya jiddan katika kauli ya Shafi'ia, na ameinusuru sana Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, na akamkosoa Sayyid Sabiq katika kitabu chake Tamamul Minna fi at-ta'liq ala fiqh as-sunna. Nenda kapitie utaona masala amezungumza kwa kirefu Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, na akatoa hujja qawiya, pamoja na kuona wavyuoni wengine wasema la, kwa maamuma Mtume sallallahu alayhi wasallam fa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd. Sema hii nasi iko wazi. Almuhim, kuna ikhtilaf baina ulama katika masala ya kwa nini, kwa sababu ya masala ya dhikr baina ya ar-ruku' wal-i'tidal. Kwa hivyo katika kila sehemu ya swala kuna dhikr ambayo Mtume sallama ametufundisha kuileta. Isiwe utaweka dhikri ya sehemu nyingine mahali pengine. Ukifanya hivyo utakuwa umeingia kwenye nini? Kwenye makosa. Huwezi kurukuu ukasema subhana rabbiyal a'la pamoja na nini kuwa hii ni tasbih. Sawa sawa pale sema subhana rabbiyal azim, ama zile dhikri nyingine zile thubutu. Na huwezi kusujudu ukasema subhana rabbiyal azim ikawa uko sawa, kwa sababu si pahala pake pale, pahala pake katika nini? Katika rukuu. Wa hakadha fi takbirat, hizi takbirat al-intiqaliyya hizi zote zatakikana ziletwe mahala pake, na mahala pake ni baina ya nguzo moja kwenda katika nguzo nyingine. Wallahu ta'ala a'lam. Hapa ndio tutasimamia katika masala. Masala yanayofuata ambayo tutakuja kuyazungumzia ni hukumu ya tatwil takbirat, kule kuvuta ile takbira. Allah, tutataja kauli za wanawavyuoni wasema nini kuhusu masala haya ya kuvuta ile takbira katika nguzo moja kwenda katika nyingine. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.